Kwa kipindi cha mwaka 2021 kuhusu mwenendo wa vifo vya kina mama na watoto wachanga, mwaka 2021 kulikuwa na vifo 75 vya kina mama wajawazito ambao ilikuwa ni sawa na kiwango cha vifo 177 kwa vizazi hai 100,000. Lakini pia kulikuwa kuna vifo vya watoto wachanga 691 ambao ni sawa na kiwango cha watoto vifo 17 kati ya vizazi hai 1000 ambao vilitokea katika mwaka 2021. Lakini pia mwenendo kwa mwaka huu 2022 hadi kufikia tarehe 25 kulikuwa na jumla ya vifo 45 na watoto wachanga 269. Kiwango cha vifo vya kina mama kimekuwa kikiongezeka ukilinganisha na kipindi cha mwaka jana, hasa kwa mwaka huu, hasa kwa kipindi cha Aprili Juni. Kwa hiyo na kwamba kiwango cha vifo vya kina mama na watoto wachanga vipo chini ya kiwango cha kitaifa, lakini bado kama mkoa tunaona vifo hivi ni vingi kutokana na vizazi hai katika mkoa wetu kuwa kidogo. Kwa hiyo ukifanya computation ya maternal mortality rate inakuwa iko juu. Na zaidi ya akina mama asilimia 97 ya vifo ambavyo vinatokea katika vituo vya huduma za afya, na miongoni mwa sababu kubwa ambazo tumezibaini ni maarifa hafifu kwa upande wa watumishi, wataalamu ambao wanatoa huduma hizi, lakini pia upungufu wa watumishi, kwa hiyo pia na jamii kuendelea kuamini kuanza kujifungulia nyumbani, wakishindwa wanakuja kwenye vituo vyetu.
Ni ukweli usiofichika, kina mama wengi wanapoteza maisha wakiwa kwenye vituo vyetu, wala sio nyumbani. Wa nyumbani ni wachache sana, wa njiani ni wachache, wengi wanakuwa wameshafika kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo upungufu mkubwa huko ndani ya vituo vyetu vya kutolea huduma, na hata RMO amelisema hapo. Kwa hiyo ufuatiliaji RMO, ufuatiliaji na mafunzo ya kazini, lazima tuweke msisitizo hapo. Lakini pia uwajibikaji. Wewe unakuta mtu mama yuko labor ward, hakuna partograph ambayo imekuwa charted. Hivi unafuatiliaje progress ya labor ya mama kama hauchati ile partograph? Ina maana hata mama kama ana poor progress, kama uchungu wake hauendi vizuri, hautajua kwa sababu haudokumenti sehemu yoyote. Mama anaweza akawa na impending rupture, hawezi kujua kwa sababu you are not recording anywhere. Kwa hivi vitu vingine hivi, muuguzi mkuu wa mkoa, mratibu wa afya ya uzazi na mtoto mkoa na halmashauri, twende kule kwa watumishi tukawajengee uwezo kule kule labor ward.